إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. الله سبحانه وتعالى سما: يا أيها الذين آمنوا، enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika Uislamu kwenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Ufuateni Uislamu kisawasawa. Udkhulu fi silmi kaffa, mujisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyostahiki Muislamu kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifuate mienendo na njia za shaitan, mukaiwacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mukafuata njia nyinginezo kwa kuacha mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala alioteremsha kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, mukawacha mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate vijinjia na mkafuata nyayo za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitan ni adui wa wazi kwenu nyinyi. Ibadallah, Sote tufahamu kuwa tupo katika msimu wa Idi za kufar, tupo katika msimu wa sherehe za wasiokuwa Waislamu. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: walladhina la yashhaduna az-zur. Qala al-Qurtubi rahimahullah: الزور أعياد المشركين، وهو قول مجاهد وابن سيرين رحمهم الله. الإمام القرطبي رحمه الله akifasiri hii aya na wale wasioshuhudia az-zur, faqala rahimahullah: az-zur a'yadul mushrikin, ni idi na sherehe za makafiri, idi na sherehe za kufar na washirikina. Na hii ni kauli ya wengi katika wale salaf waliotangulia, akiwemo miongoni mwao Mujahid wa Ibn Sirin rahimahumullah. Ibadallah, tufahamu kuwa kujihusisha na kusherehekea idi ambazo kwamba si zetu Waislamu, idi za kufar, ni sababu ya kuingia kwenye hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: اجتنبوا أعداء الله في عيدهم. رواه البخاري في تاريخه الكبير والبيهقي في الكبرى وشعب الإيمان. وفي بعض الروايات: فإن السخطة تنزل عليهم. عمر بن الخطاب رضي الله عنه الفاروق يقول: اجتنبوا أعداء الله في عيدهم, jiwekeni mbali na mujitenge na idi za maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna as-sakhtata tanzil alayhim, hakika hasira na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala huwateremkia wao. Kwa ibada Allah, tufahamuni kuwa kujihusisha na kusherehekea idi za kufar ni sababu ya kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود وصححه الألباني. في رواية: ليس منا من تشبه بغيرنا. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man tashabbaha biqaumin, yoyote atakayejifananisha na watu, fahuwa minhum, basi yeye ni katika wao. Laysa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi yeyote ambaye kwamba atajifananisha na wengineo. Ukijifananisha na kufar, min alyahudi wan nasara, kajifananisha na mayahudi au manasara, iwe ni katika mienendo yao, katika mavazi, katika akhlaqi zao, katika idi zao na sikukuu zao, fahuwa minhum, basi wewe ni katika wao, waliyadhu billah. Na jambo hili ibadallah la kufuata mienendo na kusherehekea sikukuu za kufar, alitabiri Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa wapo katika huu umma, ummatul ijaba, ummatu Muhammad, wako ambao kwamba watafuata mienendo ya kufar, watawacha mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakafuata mienendo ya kufar. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo na ada za wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shiburi kwa shiburi, dhira'an bidhira'in, dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin, hata wakiingia katika tundu la mburukenge, wakiingia kwenye tundu la mburukenge na wajua kuna maangamivu, kwa sababu wao ni kufar, utafuata na kuiga mienendo yao. Hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, na nyinyi pia mtaingia kipofu, waliyadhu billah, kufuata kufar hubbatan wa ta'dhima. Mapenzi ya kufari yamekuwa juu kwetu sisi kuliko kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, wakiwaambia kufar kwa jambo fulani la juzu, hata kama Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wamekataza jambo hilo, utalifanya. Mienendo yao, tizama vijana wa Kiislamu ibadallah, kwenye manyozi, kwenye mavazi, katika akhlaqi zao, wawafuata nani? Nani kudwa wao kama si kufar? Ibadallah, masahaba radhiyallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alyahud wan-nasara, wakusudia kuwatafuta mayahudi na manasara. Qala faman, ni akina nani ikiwa si mayahudi na manasara? Na hii ni hatari ibadallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam atutahadharisha kutokana na kufuata mienendo ya kufar. Ibadallah, tufahamu sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia izza na utukufu kupitia Uislamu. فعن عمر ابن الخطاب رضي الله عنه قال: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام فمهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. نحن قوم عباد الله أعزنا الله بهذا الدين. Sisi ni watu Ambao kwamba Allah ametupatia izza na utukufu kupitia Uislamu, lakini si kwa madai ibadallah, ni kufuata na uhalisia. Jitizame uko vipi kwenye Uislamu wako. Je, wamfuata na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si izza kwa maneno, izza bilittiba' watamassuk bisunna. Izza yapatikana kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na sunna za bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Famahma ibtaghaina al'izzata fi ghairihi, tufahamu tukitafuta utukufu na izza kwa usio kwa Uislamu, adhallana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atatutia kwenye udhalilifu, wal iyadhu billah. Na hii ndio iliyo hali leo Waislamu wengi katika watu waulizia izza itakuja lini? Tuko wapi na Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, tumeshikamana kisawasawa na maamrisho ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam au la? Izza itakuja vipi ikiwa sisi tuko mbali na Quran na sunna? Kwa hiyo izza na utukufu ni kushikana na Quran na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.